Si njema sana ambayo inasema watu 23 wamekufa hapo hapo na wengine 34 wamejeruhiwa vibaya katika ajali mbaya ya barabarani baada ya basi ambalo ni mali ya kampuni ya Another G kugongana na uso kwa uso na lori la mizigo katika eneo la Kinyanambo nje kidogo ya halmashauri ya mji wa Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa. Ajali hiyo imetokea jana usiku majira ya saa 2 usiku, saa 2:30 katika barabara kuu ya Iringa Mbeya. Mwandishi wetu Clement Sanga ana undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumza na Channel 10 katika eneo la tukio yapata kilomita 5 kabla ya kuingia mji wa Mafinga, baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamesema basi hilo ambalo lilikuwa linatokea mkoani Iringa kwenda mkoani Njombe lilikuwa katika mwendo mkali, na lilipojaribu kukwepa pikipiki ya magurudumu matatu maarufu kama bajaji, dereva wa basi hilo ghafla alipoteza mwelekeo na hatimaye kupinduka upande mmoja wa barabara kabla ya kugongwa na lori la mizigo lililokuwa likitokea nchini Zambia kuelekea jijini Dar es Salaam.
Sasa mwendo uliokuwa kwa Costa ilikuwa sio kawaida. Katika kukimbia sana kwake kule, kulikuwa na bajaji inapanda taratibu. Sasa katika kutaka kuikwepa ile bajaji ndio shida ikaja kutokea hapo. Huyo jamaa alijitahidi hata kukwepa lakini kashindikana.
Kufika maeneo haya tukakutana na Costa natoka juu inateremka. Katika kuovertake alikuwa speed. Alikuwa anarudisha upande wake, gari yake ikaanguka kwa jirani.
Mkuu wa wilaya ya Mufindi Bi Mboni Muhita amesema kwa kiasi kikubwa ajali hiyo imechangiwa na tatizo la mwendo kasi na uzembe wa madereva, huku kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Mufindi Dr. Idi Omari akithibitisha kupokea miili ya maiti 23 na majeruhi kadhaa, wanne kati yao wakiwa katika hali mbaya inayohitaji uangalizi maalumu.
Ajali ilitokea jana around saa 2 usiku, na tulipata taarifa nikafika eneo la tukio. Tulipofika tuligundua kwamba tuna majeruhi 34 na watu ambao walikuwa wamepoteza maisha eneo la tukio walikuwa ni 22.
Tumepokea majeruhi 34 na maiti ambazo zilikuwa zimefika hapo zilikuwa 22, lakini baadaye kaongezeka mtoto mdogo na miaka 5 mpaka 6. Kwa hiyo kwa ujumla maiti tunazo 23 na majeruhi wako 34.
Ilikuwaje? Nakumbuka kidogo sana. Nakumbuka tu mara ya mwisho tuliingia sheli pale, tukachukua mafuta tukaanza kuondoka.
Naam, ni habari yake Clement Sanga kutoka huko mkoani Iringa katika wilaya ile ya Mufindi.